Liko shakabaladusha. Flaimu, hebu omba kwa ajili ya kwanza kipindi.
Baba, katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, Yesu Kristo, tunasogea mbele zako e Bwana. Naomba neema yako na mkono wako Jehova Shama. Mungu, tunaomba damu ya Yesu ikapate kudhihirika na ikapate kuonekana, e mfalme wa utukufu. Tunaomba Bwana tukakuone kupitia kipindi cha siku hii ya leo. Yesu, kaseme na maisha yetu, kaseme na maisha ya kila mmoja, e Bwana, ambao umekusudia kusema naye. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, damu yako na neema yako Mungu ikapate kudhihirika katika kipindi hiki. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen.
Liko shakatabaladusha kila bahaza. Kwa mamlaka ya jina la Yesu. Yesu. Light in the darkness, my God, that's who you are. Leo nataka tujifunze jambo moja, na tulikuwa tunaendelea na somo letu la nguvu za Mungu.
Amen.
Nguvu za Mungu, mtu anaposema upako wa Roho Mtakatifu anamaanisha nguvu za Mungu.
Ndiyo.
Ule upako ni nguvu.
Amen.
Lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu, Yahudi, Samaria, hata mwisho wa nchi.
Ndiyo. Oh.
Tulijifunza utangulizi kuhusu upako au nguvu za Mungu. Natamani tuendelee tena hapo hapo,
Amen.
kwa sababu ukianza kujifunza afu na rukaruka inakuwa haileti picha nzuri. Maria koza shekede labda zandarabaya pia mama. Usinipite moko, unisikie unapozuru wengine, usinipite. Aba Yesu, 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 naomba unisikie unapozuru wengine, usinipite. Kiti chako cha rehema nakitazama, magoti napiga are nisamehe. Imba Yesu, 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 naomba unisikie Unapozuru, usinipite, kiti chako cha rehema na kitazama, magoti napiga pale, nisamehe. Imba Yesu, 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 naomba unisikie. Ninapozuru, unapozuru wengine, usinipite. Sina kabisa, sina hakutegemea. Haleluya, ila wewe uso wako uwe kwangu. Haleluya, na kuabudu. Imba Yesu, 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 naomba unisikie. Unapozuru, unapozuru, usinipite. Jambo ni lile lile kuomba, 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 amani, jambo ni lile lile kuomba, jambo ni lile lile kuomba. Paulo na Sila walipopata majaribu, maombi yao Mungu aliyasikiliza. Jambo ni lile lile kuomba, jambo ni lile lile kuomba, jambo ni lile lile kuomba, jambo lile lile kuomba, jambo ni lile lile kuomba, jambo lile kuomba, jambo ni lile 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 lile kuomba. Kuomba. Jambo ni lile lile kuomba, jambo ni lile lile kuomba.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo nataka nizungumze tena na watumishi wa Mungu kiasi kwamba kwa mtu aliyeitwa kwenye huduma, na kama kuna mtu mwingine hana huduma anaweza akatusubiri tukimaliza kufundisha, tutaombea watu na kutabiria watu. Lakini kama mtu ameitwa na anahisi kujifunza jambo, anaguswa ndani kujifunza, muda huu ni mzuri sana kwake. Muda huu ni mzuri sana kwake. Tulikuwa tunajifunza kuhusu nguvu za Mungu, upako wa Roho Mtakatifu siku tatu zilizopita. Nataka tuendelee hapo hapo kwenye nguvu za Mungu. Nafikiri tutakaa kwa muda mrefu. Tutakaa kwa muda mrefu mpaka Bwana atakapotuambia basi. Kwa sababu bila nguvu za Mungu hatuwezi kufanya chochote kwenye ufalme wa Mungu. Na tukajifunza, na kabla sijaenda kwenye somo, kwenye kipindi chetu cha leo, natamani turejee nyuma kidogo. Hebu mtu mmoja nisomee Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari ule wa 20. Wakorinto wa kwanza sura ya 2 na mstari ule wa 20. La koja kata bagaduza ntena manta raba ya pusta ribigade.
Wakorinto wa kwanza 2:20.
Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 20.
Ilikuwa ni Wakorinto 4:20. Wakorinto wa kwanza 4:20.
4:20.
Biblia inasema, maana ufalme wa Mungu hauwi katika neno,
Maana ufalme wa Mungu hauwi katika neno,
bali katika nguvu.
bali katika nguvu. Kwa tukajifunza mambo mengi kwamba Yesu alipokuwa anahubiri alikuwa anasema ufalme wa Mungu umekaribia. Lakini kumbe huu ufalme wenyewe haupo kwenye neno, bali uko kwenye nguvu za Mungu. Kwa hiyo ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu, na ndio maana Yesu alipokuwa anafundisha kwenye kitabu cha Mathayo akasema ufalme wa Mungu hupatikana kwa nguvu, na wale wenye nguvu wanauteka huo ufalme.
Amen.
Wale wenye nguvu wanauteka huo ufalme. Kwa hiyo pasipo nguvu za Mungu hauwezi kuuteka ufalme wa Mungu. Unafanya kazi ya Mungu ya aina yoyote, whatever the work you are doing. Wewe unaweza ukawa wewe ni pastor, ni mchungaji, wewe ni nabii, ni mtume, unahitaji nguvu za Mungu.
Amen.
Unahitaji upako. Nguvu za Mungu zinakupa wepesi wa kuifanya hiyo kazi ambayo Mungu amekuitia. Kwa sababu hiyo kazi ambayo Mungu amekuitia, bila nguvu za Mungu haiwezi kufanikiwa. Unahitaji nguvu za Mungu. Hebu nisomee Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 4. Likazoko shakata baladuza makadesha keta manta rabaya. Pelibla hando sontina manta raba kopra degazoko pra.
Biblia
Telibla hazantena manta raba kopadea zanesto robo shantena manta raba kopradeza. Ishaiko shantena manta raba kopriade. Nisomee.
inasema, na neno langu na kuhubiri kwangu
Neno langu na kuhubiri kwangu
hakukuwa kwa maneno ya hekima
hakukuwa kwa maneno ya hekima yenye kushawishi akili za watu,
bali kwa dalili za Roho na za nguvu.
bali kwa dalili za Roho na za nguvu. Sasa leo tunataka tuangalie aina za upako huo sasa, aina za nguvu za Mungu. Tutaangalia aina zile kuu, lakini pia kwenye hizo aina kuu tuangalie aina tatu. Kwenye hizo aina tatu tutapata Tutatembea nazo kwa muda mrefu sana, tutakuta huduma nyingi zitakuwa zinachezea hapo hapo. My God. Mazo shaketa baladuza. Punguza sana sauti. Punguza sana sauti. Nguvu za Mungu, manake mtu anapopata upako, watu wanaopata nguvu za Mungu mara nyingi, mara zote kwamba amepewa nguvu, hiyo nguvu itakuwa kwenye either aina mojawapo ya nguvu hizi tatu. Nguvu ya kwanza ni nguvu ya kifalume. Nguvu ya kifalume huwa wanapewa viongozi, viongozi wa nchi kwa ajili ya kuwapa mamlaka ya kuongoza, kwa sababu hauwezi kupata kabisa kuwatiisha watu bila upako. Kinachowatiisha watu chini ya mtu ni nguvu za Mungu. Kwa hiyo nguvu ya kifalume huwa wanapewa watawala. Japokuwa pia nguvu hii pia tunaweza tutaikuta pia kanisani. Unajua upako unapokuja, si unaweza ukaenda sehemu nyingine, haujafungwa kwenye eneo moja.
Amen.
Unakumbuka Biblia inasema hakuna serikali yeyote iliyopo hapa duniani ambayo haijatoka juu. Manake ili iweze hiyo serikali iweze kuongoza, yule mtu kwenye ulimwengu wa roho anakuwa anointed, anakuwa amepakwa, amepewa neema, na ile anointing inakuja kwenye kipindi ambacho anawekwa wakifu, kwa sababu hakuna kiongozi asiyewekwa wakifu. Unajua rais kabla hajaapa, hajala kiapo, bado hajawa rais, anakuwa ni mteule. Lakini atakapokuja kuwa rais, atakapoapishwa, kila kitu kinabadilika. Kwa hiyo hawa huwa wanapata the royal anointing, ni upako wa kifalme. Upako huu wa kifalme huwa ni neema ambayo Mungu amempa mwanadamu kwa ajili ya kutawala, the royal anointing. Kipindi cha zamani kwenye Agano la Kale, kabla wana wa Israeli hawajaomba mfalme, manabii walikuwa wanapewa aina zote tatu za upako. Walikuwa na upako huo wa kifalme, wanakuwa na upako wa kinabii, lakini pia wanakuwa na upako wa kikuhani. Hao wakaendelea mpaka waamuzi wote walikuwa na design hiyo. Baadaye wana wa Israeli walivyoomba mfalme, ikabidi hizo ofisi tatu zijitenge. Wafalume wakawa kivyao, manake upako ukagawanyika. Wakawepo upako wa wafalume na upako wa manabii na upako wa makuhani. Sasa ninazungumzia upako kwanza huu wa kifalme. Upako wa kifalme huwa ni kwa ajili, ni special kwa ajili ya uongozi. Kwa hiyo Mungu anakusudia kumpa mtu uongozi. Uongozi. My God. Lakoza kata baladoza tena manta rabaya. Kumbuka, hauwezi kuongoza bila nguvu za Mungu. Hauwezi kuongoza bila nguvu za Mungu. Kwa sababu zile nguvu ndizo zitakazokufanya wale watu wa kuheshimu. Ndio zitakazofanya watu wajue, watiishwe, wanyenyekee chini ya yule mtu, kwa sababu ya ile neema iliyoko juu yake, ule upako ulioko juu yake. Hebu tuangalie kitabu kile cha Samueli sura ile ya 16. Samueli wa kwanza sura ya 16 na mstari wa 13.
Samueli wa kwanza 16:13. Biblia inasema, ndipo Samueli akaitwaa pembe yenye mafuta.
Hapa anampaka mafuta Daudi, akachukua pembe yenye mafuta. Manake huyu anapakwa mafuta, anawekwa wakifu kwa ajili ya kuwa mfalme, sio kwa ajili ya kuwa nabii, sio kwa ajili ya kuwa kuhani.
Anawekwa wakifu kwa ajili ya kuwa mfalme. Aha.
Akamtia mafuta kati ya ndugu zake, na Roho ya Bwana ikamjilia.
Roho ya Bwana ikamjilia. Hebu angalia, neno hili lilikuwa linasemwa sana kwenye Agano la Kale. Kwa sababu gani? Kwenye Agano la Kale Roho Mtakatifu alikuwa na hakai kwa watu wote. My God. Roho Mtakatifu alikuwa hakai kwa watu wote. Alikuwa anakuja na kuondoka kwa sababu alikuwa hajamiminwa juu ya watu wote. Kwenye Agano Jipya Biblia inasema kwenye Matendo ya Mitume kule, ukisoma Matendo ya Mitume sura ya 2, itakuwa siku za mwisho Roho wa Bwana atamiminwa juu ya watu wote wenye mwili. Kwa hiyo kwenye Agano Jipya tuna privilege kwamba Roho Mtakatifu yupo kwa kila mtu. Kwenye Agano la Kale alikuwa anakuja kwenye kusudi maalum. Sasa Roho wa Bwana kamjilia kwa nguvu. Alivyomjilia kwa nguvu, akapata hekima ya kifarume na nguvu ya kifarume. Sio kama kuna mtu ananielewa mazingira haya.
Amen.
Aha. Ukiangalia hata manabii, ukiangalia kama kina nani, kina Samsoni walikuwa wanaijiliwa pia na nguvu. Roho Mtakatifu anawajilia kwa nguvu, lakini wao sio kumwelekeza kwenda kuwa mfalme, kwenda kupiga maadui. My God. Loza katabagadusha keta baladuza pia dahaza. Upako huu wa kifalume huwa una sifa zake. Upako wa kifalume, mtu akiwa na upako wa kifalume, hata kama akiwa ni mtumishi wa Mungu, halafu akawa na anointing ya kifalume, huwa inaua. Kwa mtu akiuchezea upako ule, anaweza akapoteza maisha. Na kwa watumishi wa Mungu ambao Mungu amewapa hiyo anointing ya kifalume, mpaka anaweza akakuchanganya kwamba hivi huyu mtu ana tatizo gani, au watu wanamwabudu. Unaweza ukashangaa watu wanapiga magoti mbele yake, amewaangalia tu. Kwa mtu mwenye upako wa kikuhani hawezi kukubali jambo la namna hiyo. Lakini kwa mtu mwenye upako wa kifalume, yani inatokea from nowhere, kwa sababu anakuwa sio yeye anayeabudiwa, anaabudiwa mfalme aliyemo ndani yake. Anahitaji mapacha. Liko zakashakata baladuza tena mantarabaya pelibra hazontana makadea kostira de. Hebu iwekee kwenye chaji hii.
Imegoma kuchaji.
Naigoma kuchaji hapo.
Kwenye ile chaja nyeupe na yenyewe inagoma.
Hebu jaribu hiyo nyeupe.
Kaileta ile chaja USB nyeupe.
La koja katamanta raba kopiza peste likraduza nehazo sontina kadai kusadela blaha.
USB ile nyeupe.
Mazo shekita manta rabaya pezinta na mande ya koste ligradeza pate.
Ito.
Acha, weka, usiweke. Likizo kisha keta manta raba kopia. Inachaji.
Haichaji.
Haichaji.
Au kuna nini? Itakuwa kuna nini hapa? Sijajua kwa nini. Kama tumegoma zote.
Eh?
Kama tumegoma zote. Sijajua shida ni nini.
Okay, acha tuendelee, itakapoishia ndo hapo.
Naona inagoma.
Hiyo chaji yako iko hapo.
Nimekataa kuchaji.
Nimesema
Okay.
mpya. Mpya ninatumia nasema chaji. Hiyo mpya. Aweke chaji ile mpya ya betri. Aweke chaji.
Ndo naitumia.
Mazoko shakata baladeste lipiaso pridai.
Hebu jirishia hapo kidogo. Hiyo nyeusi ya kutoa hiyo nyeusi.
Ngoja, ngoja. Sawa, mtajailishia huko. Ngoja niendelee nisije nikatoka na nani hapa. La koja keta manta raba kopastelikia. Zima kwanza kidogo.
Imechemka
Imechemka au hii.
itakuwa hiyo nanili imewasha.
Lekozakashante na manto robo sopia kaseke te brigade. Kwa mamlaka ya jina lenye la Yesu. Unaona, aina ya kwanza ni upako wa kifalme. Upako wa kifalme huwa ni special kwa ajili ya viongozi wa kiserikali. Lakini pia iache chaji kwanza. Lakini pia upako huu wa kifalme, ngoja tutaona huko mbele ya safari, unaweza akapewa mtumishi wa Mungu. Akipewa mtumishi wa Mungu, sometime anaweza akakuchanganya, kwa sababu huyu mtu anaweza akawa watu wanapiga magoti mbele yake, amewaangalia tu. Pako unaweza ukasema wanamwabudu, the way anointing hiyo jinsi ilivyo. Na hata asipo, hata akiwazuia vipi, kama na upako wa kifalme, yani kadri anavyoendelea kuwazuia, atawazuia, alafu utashangaa watu wanapiga magoti. My God. Upako huu ndio hao, kama ni mtumishi wa Mungu amepewa neema ya hivyo, ana upako wa kifalme, the royal anointing, ana uwezo wa kuhukumu watu, kwa sababu mfalme huwa anahukumu. Kwa hiyo na yeye utamkuta na uwezo wa kuhukumu watu. Anaweza akasema huyu kwa sababu amefanya hivi itakuwa hivi kwake. Alafu baada ya muda kweli yule mtu anapatwa na kile kitu alichokisema huyu. Mtu huyu anaweza akawa na uwezo pia wa ana uwezo wa kuwaondoa watu hata madarakani na kuwaweka wengine kwa neno lake moja. Unakumbuka Elia akafunga mvua, mazuka shakata paladishi lalezo kisha paladea, akafunga mvua Elia. Mvua haikunyesha kwa muda wa miaka 3.5. Lakini ukiangalia mambo aliyokuwa anayafanya ni kama mambo ya uongozi, anajaribu kushindana na viongozi. Mtu mwenye upako wa kifalme ndivyo alivyo. Utamkuta hata mahubiri yake ni kama yanaelekea kwenye siasa. Yaani anadili na maisha ya watu ya kila siku. Unaweza hata maombi yake yanaweza akakuchanganya, kwa sababu unaweza ukakuta kitu anachokiombea anawaombea watu hivyo vitu anavyowaombea watu wapate haya. Anaweza akafika sehemu anasema katika jina la Yesu ninaamuru barabara ijengwe maeneo haya. Yaani unaona hicho kitu ni cha kiserikali, lakini yeye anakiamuru kwa kutumia upako. Kwa hiyo anaanza kuona vitu vya kiutawala. Haya, mara anapambana na wezi, mara sijui anapambana na nini. Yaani ni mambo ya kiutawala. Hata maombi yake mengi na mahitaji mengi ambayo yatamkuta huyu mtu kama na upako wa kifalme, atakutwa na mambo ya kiutawala. Haya, mtu anaweza akaja kanisani amedhulumiwa, wewe umuombee. Kwa hiyo this is the royal anointing. Kama mtu hana upako wa kifalme, Akielezewa hiyo kesi atasema samehe 7 mara 70. Atafundisha kuhusu msamaha na yule mtu atasamehe, halafu ataomba neema nyingine, Mungu afungue milango mingine. Lakini ukikuta huyu mtumishi ana neema ya kifalme ndani yake, ana upako wa kifalme, atalipa yule mtu aliyedhulumu. Litatamkwa neno kwamba katika jina la Yesu ninakuamuru huyu mtu akulipe kesho. Kinachomfanya yule mtu alipe, atapata hofu, kwa sababu upako wa kifalme huo unaleta hofu. Hivi kwa mfano ukaambiwa kwamba rais anataka kukutembelea kesho nyumbani kwako, unajisikiaje? Sasa ile hofu unayoipata kwa kiongozi wa kiserikali kukutembelea na mtumishi vile vile ambaye amepewa upako wa kifalme, huwa inakuja hofu ya hivyo hivyo.
Amen.
Sasa kumbuka, upako huo unaenda unazidi. Kwa umeona aina ya pili ya upako ni upako wa kikuhani. Upako wa kikuhani. Upako huu kwenye zamani, kwenye Agano la Kale walipewa Walawi. Upako huu huwa ni maalum kati ya kumpatanisha Mungu na watu, kuwapatanisha watu na Mungu. Maanake huyu anasimama katikati kati ya watu na Mungu, kuwatetea watu kwa Mungu. Sio kama unanielewa?
Amen.
Amen.
Huyu mtu yeye kazi yake inakuwa ni kuwatetea watu kwa Mungu. Kwa hiyo hata akipelekewa mtu anaweza akasema, unavyoniona mtumishi wa Mungu, mimi nimetenda dhambi, hapa nilipo nimezini. Anakwambia ngoja tukaombe, tutafunga siku 3 tumwambie Mungu kwa ajili yako. Mnaomba, anaomboleza kwa ajili ya yule mtu. Huyu mtu anakuwa na grace, ana neema ya kikuhani. Upako wa kikuhani unavyomjilia mtu, anaanza kupata mzigo wa watu, mzigo wa watu, wa kuombea watu, na hawezi kuwahukumu wale watu kutokana na makosa yao, kwa sababu yeye anabeba mzigo wa I say. Nani anaelewa sasa?
Amen. Amen.
Paladoza keta baladesha. Kwa hiyo huu upako wa kifalme na upako wa kikuhani unavyofanya kazi ni tofauti. Kwa mfano, upako wa kifalme wenyewe unamwakilisha Mungu kwa watu, unamtetea Mungu kwa watu ili watu wamheshimu Mungu. Upako wa kikuhani unawatetea watu kwa Mungu. Kwa hiyo unapeleka makosa ya watu kwa Mungu. Mtu mwenye upako wa kifalme ni hatari kidogo, kwa sababu ukitenda kosa anaweza akakuhukumu. Ukasema kwamba wewe kwa sababu umezidi unakufa mwaka huu. Unashangaa na yuko serious. Unajiuliza huyu mtu hana hekima ya kimungu. Anayo, ila with another anointing.
Amen.
Anayo hiyo hekima ya kimungu, tena ipo vizuri tu, ila ana upako mwingine tofauti. Kwa sababu upako wa kifalme hautetei watu kwa Mungu, bali unamtetea, yani unamintroduce, unamleta Mungu kwa watu na kuwafanya watu wamheshimu Mungu. Kwa hiyo huyu mtu mwenye upako wa kifalme atafanya mambo mengi ili watu wajue kwamba kuna Mungu. Lakini mwenye upako wa kikuhani, unaanza kupata tofauti yake sasa. Mwenye upako wa kikuhani atafanya mambo mengi ili Mungu awakubali hawa watu. Ala kuzakata manta raba kopazeika sante rabai kosita baradeshia pelibla handa sontina magaradesia. Nani anaanza kunielewa?
Amen.
Nisomee kitabu cha Kutoka sura ya 30 na mstari wa 30. Kutoka 30:30. Libla hazo shetebe libla hanta na makosia brakadesh tanezo lita haza pandeni azoni azanta raba kopia.
Kutoka 30:30.
30:30.
Nawe utawatia mafuta Haruni na wanawe
Uwatie mafuta Haruni na wanawe,
na kuwatakasa ili wanitumikie katika kazi ya ukuhani.
Uwatakase, wanitumikie katika kazi ya ukuhani. They don't have the royal anointing. Hawa wanatumika katika kazi ya ukuhani, na hawa ni wepesi wa kuzuliwa hata kama, na ndio maana watu wengi wenye upako wa kikuhani huwa wanapatana hivi na wakuu wa nchi popote kule utakapokuta, wanatengeneza mapatano ili wasije wakazulika. Mungu huwa anawapa hekima ya mapatano wasije wakazulika. Mtu mwenye upako wa kifalme anaweza asitengeneze amani na viongozi, anaweza asitake amani na wao, na anaweza akaamua kupitisha sheria ya Mungu kwenye hiyo nchi isiyomjua Mungu, akaanza kupitisha sheria ya Mungu mpaka wale watu wamjue Mungu. Huyo mtu yuko anointed na upako wa kifalme. Akasema sasa kuanzia leo watajua kama Mungu ameniita itakuwa hivi. Anaanza kulisimamia lile jambo mpaka wale watu wajue kwamba hakika Mungu yupo. Wanaogopa, wanatetemeka, wanamrudia Mungu. Ndivyo upako ule unavyofanya kazi. Na asilimia kubwa ya watu ambao huwa wanapewa upako wa namna hiyo huwa hawanaga amani na viongozi siku zote. Yaani utakuta ni lazima awe na mgogoro nao. Kwa sababu gani? Atatamani kuwakosoa. Mtu mwenye upako wa kikuhani hawezi kumkosoa kiongozi, maana ana mzigo wa kumbeba kwenye maombi. Kwa hiyo anaweza akaliona tatizo juu yake akafunga na kuomba kwa ajili yake. Anaweza akafunga hata miaka 6, anafunga na kuomba mpaka huyo rais awe na neema ya Mungu na hofu ya Mungu. Sasa upako wa kikuhani huwa nguvu yake iko kwenye maombi. Upako wa pazoko shakata bagadush lakosha keta bahanto robo sopligade yakopai. Upako wa kifalume nguvu yake iko kwenye matamko. Upako wa kifalume unafanana na upako wa kinabii kwa sehemu. Aina ya tatu ya upako, si kama tunaelewana, mimi naruhusu hadi swali hapo.
Naelewa.
Naelewa?
Ndiyo.
Nisomee Walawi sura ya 8 mstari wa 12. Walawi 8:12.
Walawi 8:12.
Kule tuliambiwa apakwe mafuta Haruni na wanawe wawe makuhani. Nisomee Walawi 8:12.
Kisha akamimina mafuta hayo ya kutia kichwani mwake Haruni na kumtia mafuta ili amtakase.
Ili amtakase. Endelea kusoma.
Kisha Musa
Lakini nilichokuwa nataka tu kuona hivi, haya, huyu Haruni ametiwa mafuta sasa. Katiwa mafuta ili awe nani? Awe kuhani. Sasa kuhani, upako wa kikuhani unapokuja juu ya mtu, anatakiwa awe makini sana namna ya kuamua mambo bila kusikiliza Mungu anasemaje. Ndio maana Haruni alikuwa akitaka kuamua jambo, sawa, ikabidi Musa mpaka watengenezee kina Haruni Umimu na Sumimu. Ilikuwa ni anavaa hapa kifuani ili akiuliza kitu asikie. Kilikuwa na rangi 12. Kwa hiyo rangi itakayowaka wanakuwa wanatafasiri kutokana na rangi. Akiuliza rangi itakayotoka anajua kwamba hiki kitu kimekubalika mbele za Mungu au hakijakubalika. Kwa sababu gani? Upako wa kinabii, upako wa kikuhani huwa mara nyingi huyu mtu anahitaji kumshauri Mungu, sio kutamka neno.
Kama unanielewa.
Amen.
Akitamka kama yeye akitamka, anaanza kutoka kwenye ofisi yake. Maanake anatakiwa awe mtu wa kuomba maombi, kuwapeleka wale watu mbele za Mungu. Upako wa kifalme anaweza akaamuru kitu ambacho Mungu hataki kukifanya, anakiamuru kikafanyika. Haya, tunakuja kwenye upako wa kinabii. Shalom nabii. Shalom. Upako wa kinabii ni upako ambao ukija juu ya mtu unamfanya awe msemaji wa Mungu. Unamfanya awe msemaji wa Mungu. Unaona, kila serikali ina msemaji wa serikali.
Amen.
Sasa na mtu anapotiwa mafuta ya kinabii, maanake anafanywa kuwa msemaji wa serikali ya mbinguni. Lakini huko pia kuna protocol. Kwa hiyo huyu msemaji wa serikali ya mbinguni hawezi akawa mchanga alafu akaanza kusemea na vitu ambavyo hajaruhusiwa. Kuna protocol pia kwenye unabii. Lazima huyu mtu afundishwe kwamba hichi kitu sawa umekiona, je, unafaa kukisema? Kadoja keza katamanta raba kopasika paradesha. Nisomee Wafalme wa Kwanza sura ya 19 mstari wa 16. Wafalme wa Kwanza 19 mstari wa 16.
19:16. Biblia inasema, na Yehu mwana wa Nimshi mtie mafuta awe mfalme wa Israeli,
Yehu atiwe mafuta awe mfalme wa Israeli.
na Elisha mwana wa Shafati wa Abel Mehola mtie mafuta awe nabii mahali pako.
Huyu atiwe mafuta, Elisha yeye atiwe mafuta awe nabii mahala pa Eliya. Manake huyu anatakiwa arisi roho ya Eliya. Anatakiwa arisi kazi ile ambayo alikuwa anaifanya Eliya iendeleze. Kuwe na continuation of anointing. Kazi iendelee. Kwa hiyo Eliya alikuwa anapambana na wafalme
Ndiyo.
na kuwaweka sawa. Elisha alipotiwa mafuta na yeye akaanza kazi hiyo hiyo ya kupambana na wafalme. Lakini huyu anakuwa ni msemaji wa serikali ya mbinguni. Kwa hiyo upako wa kinabii unampa mtu kuongea. Nguvu ya nabii ipo kwenye kutamka. Ndio maana nikasema upako wa kifalme unafanana kidogo na upako wa kinabii. Mtu mwenye upako wa kifalme anaweza asiwe hajaona, anaweza akawa hajaona chochote akatamka na ikatokea. Na nabii kama kweli huyu nabii ameitwa, ana ofisi ya kinabii. Sio kila mtu anayeona ni nabii. Hapana. Mwalimu anaweza akafunguka macho yake ya rohoni akaona. Mchungaji anaweza akafunguka macho yake ya rohoni akaona. Mwinjilisti anaweza akafunguka macho yake ya rohoni akaona. Mtume anaweza akafunguka macho yake ya rohoni akaona. Ila kuna mtu aliyeitwa kama nabii, aliyeitwa Kwenye huduma ya nabii aliyeitwa namna hiyo. Ukisoma kile kitabu cha Waefeso sura ya 4 mstari wa 11, hebu nisomee hapo, kwa sababu huduma ziko tano. Huduma ziko tano. Waefeso 4:11. Pazeke zokata baladush jande kozande na manta raba kopastel gradush akapai.
Biblia inasema naye alitoa wengine kuwa mitume,
Alitoa wengine kuwa mitume. Huduma ziko tano. Ya kwanza mitume,
na wengine kuwa manabii,
wengine kuwa manabii,
na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na walimu.
wengine kuwa wainjilisti, wengine kuwa wachungaji na walimu. Aha. Sasa upako upo wa aina kuu tatu. Kuna upako wa kifalume, kuna upako wa kikuhani, kuna upako wa kinabii. Sasa hawa watumishi wote wa aina kuu tano, unaweza ukamkuta nabii, ofisi yake ni nabii, lakini ana upako wa kikuhani. Kwa hiyo ni nabii anayewaelekeza watu kwa Mungu, anayewatetea watu kwa Mungu. Mfano ni Musa. Moses was a priest prophet. Huyu alikuwa ni nabii wa kikuhani. Nabii wa kikuhani, unaona mpaka wana wa Israeli wanakosea, yeye anaenda mbele za Mungu, anamwomba Mungu kwamba Mungu amuue yeye badala yao na mfute kwenye kitabu cha kitabu alichokiandika kwenye kitabu cha uzima, manake aende jehanamu, halafu wasamehewe wao. Unaona sasa hii ni roho ya kikuhani. Mtu upako huu wa kikuhani unavyomjilia mtu, unaanza kumpa automatic, anapata mzigo kwa ajili ya watu. Si kila mtumishi unayemuona ukafikiri ana mzigo juu ya watu. Kuna watu wengine kama na upako wa kifalme atakuwa na mzigo wa Mungu ili awaonyoshe watu. Kwa hiyo yeye hana mzigo wa watu. Unaweza ukashangaa na waombea mambo ya ajabu sana. Hivi unajua mtu mwenye upako wa kifalme anaweza akaomba mtawala wa nchi akatoka. Hao watu ni wa ajabu sana. Lakini mtu mwenye upako wa kikuhani hawezi kufanya kitu cha namna hiyo. Kwa tunamwona Musa. Musa ni nabii mwenye upako wa kikuhani. Kama na upako wa kikuhani, mzigo wake mkuu ni watu wake. Na ndio maana hata wale watu walivyobatizwa wakawa wa Musa. Wamebatizwa wakawa wa nani? Wa Musa. Hebu angalia, huyu mtu anahangaika na mambo yao ya kila siku. Ndoa zao zimekaaje? Mambo yao ya kila siku. Wamekula, manake chakula kinapungua, wanaenda kwa Musa. Sijui ni nini wanaenda kwa Musa. Wakabatizwa, walipita wote chini ya wingu, wakabatizwa wakawa wa Musa. Ni watu wake. Lakini hebu angalia, tukianza kuangalia kati ya Eliya na Musa. Watu wa Eliya ni kina nani? Sasa unaona Eliya key point yake ilikuwa ni kwamba wale watu wamheshimu Mungu. Over, hana mambo mengine. Swala la kuombea mgonjwa ni bahati mbaya. Ila yeye anachotaka ni kwamba waheshimu Mungu wale watu na muabudu Mungu katika roho na kweli. Wasipoheshimu Mungu anashughulika nao. Anashughulika nao kwa kutumia upako. Sasa unaona hawa watu wawili walivyo tofauti sasa. Mmoja anaua watu wa Mungu, mwingine anataka afe yeye badala ya watu wa Mungu. Mambo ya ajabu sana. Sasa hii inatokea sasa. Kwa hiyo hata mtu unaweza ukakuta ni mwinjilisti lakini ana neema ya ukuhani. Kama ana upako wa kikuhani, huyu mwinjilisti atachunga kanisa. Atakuwa na kanisa na atawatia moyo watu na atakuwa vizuri na watu. Kama huyu mwinjilisti sawa, akiwa na upako wa kifalme, maana yake hawezi kuchunga kanisa. Akichunga kanisa, hilo kanisa litakuwa na sheria ngumu na utakuta zile sheria zote zinafuatwa.
Na mtu akienda kinyume na ile sheria, kwa sababu mtu mwenye neema ya kifalme huwa anatoa adhabu. Kwa hiyo usishangae, unaweza ukashangaa, mbona sasa huyu mtumishi wa Mungu kama kweli ni mtumishi wa Mungu, mbona ameomba maneno magumu sana juu ya hawa watu? No.
Itachemka tena.
La koja kata bagadoza tema hanta raba kopaladeshia the libla hazo santena manta raba kopasteligradosh, katika jina lenye uweza la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Haha. Nabii unaweza ukamkuta ni nabii mwenye upako wa kifalme. Kama ana upako wa kifalme, anaanza kuakti kama kiongozi kabisa, na anaweza akawa anatangaza matangazo na yeye kwamba sasa na mimi nasema hivi. Nashangaa yeye ni nani? Nani amempa haya mamlaka ya kutangaza matangazo? Alafu mtu anaenda kinyume na ile tangazo anapata matatizo. Anajiuliza ana nguvu gani? Sio nguvu, ni ile nature ya upako aliyoupata alipoanza kumtumikia Mungu. Sasa that is the major type of anointing. Sasa kila upako unakuwa na sub anointing. Sasa maanake vinakuwepo sasa na aina zingine ndogo ndogo za upako, ambapo unaweza unakuta mtu amepewa vingi. Katika hivyo vyote unaweza ukakuta mtu amepewa vingi, sasa sio kimoja tu. Mfano upako wa uponyaji. Ndio maana kwenye upako wa uponyaji unaokuta kwa kila kwanza kwa kawaida sawa, unatakiwa uwe kwa kila mtu, kwa sababu Biblia inasema aaminie na kubatizwa ataokoka, lakini si kila mtu anaponya. Sasa huu ni upako unaotokana na karama. Upako unaotokana na karama mtu yeyote anaweza akaupata. Ninavyosema aina hizi kuu tatu, maanake there is no way unaweza ukajibadilisha, unakuwa wewe uko hivyo, umeletwa namna hiyo. There is no way unaweza ukajibadilisha kwamba oh, mimi sitaki tena upako wa kikuhani, nataka upako wa kifarume. No. Kama Mungu amekupa upako wa kifarume, there is no way unaweza ukajibadilisha. Lakini kuna upako unaotokana na karama. Upako unaotokana na karama sasa, huu manake hauna masharti. Na karama, Biblia inasema tamanini karama, takeni sana karama zilizo kuu, zaidi ya yote mpate kutabiri. Aha. Karama kama karama yenyewe mtu unaweza huo upako unaotokana na karama unaweza ukaupata. Unaweza ukaingia kwenye maombi tu ukaupata, au ukamwambia mtu akakuombea ukapata. Hizo aina kuu tatu ni inborn, unazaliwa ukiwa na upako wa design hiyo. Japokuwa upako wa karama unaotokana na karama unaweza ukapewa na mtu.
Baba, hapo niulize swali.
Uliza.
Kwa kipindi hiki mtu anaweza akazaliwa akiwa na upako uliochanganyikana hivyo, huo katika upako huo.
Vyote vinaweza vikawepo vyote. Unajua Mungu hajafungwa na majira, hajafungwa na nyakati, hajafungwa na chochote. Unaweza ukamkuta mtu anavyo vyote hivi. That's why sasa unaanza kumtafuta kwamba ni wa namna gani anakuchanganya. Hata kwenye namba tulivyokuwa tunajifunza namba, kuna namba zingine hazifuati utaratibu wa namba zile zingine. Hizi namba tunaziita irregular number.
Kwa hiyo kwa watumishi wa Mungu unaweza ukakuta mtu amechanganya upako wa aina zote hizo. Sasa upako ule ukichanganyika, kutakuwa na ile neema inayotawala lazima. Kwa mfano tukianza kumwangalia Musa. Musa kwa sehemu alikuwa na upako wa kifalme, ila upako uliotawala ni upako wa kikuhani. Sasa upako unaotokana na karama ni upako upi? Haya, uponyaji ni karama, miujiza ni karama, imani ni karama. Sasa mtu anapopata nguvu za Mungu zinazotokana na karama ile ukimwona mtu mwenye neema ya namna hiyo, unaweza ukamwomba akakuwekea mikono ukapata na wewe pale pale. Eti imekataa kabisa kwenda nani? TikTok.
Nyingine
Mambo gani haya sasa?
ilikuwa imezima.
Eh?
Nyingine ilikuwa imezima.
Kwaona nielewa sasa.
Ndio.
Nani mwingine ana swali? Upako unaotokana na karama. Karama za Roho Mtakatifu tunazifahamu ziko 9. Huu wenyewe usiitikise usiikawepo hii. Huu wenyewe upako unaotokana na karama unaweza ukauomba ukapewa pale pale. Kumbuka pia na kwenye unabii tuna karama ya kinabii. Huwezi kumwombea mtu apate ofisi ya kinabii kwamba leo nakuombea uwe na huduma ya kinabii. Never. Ila unaweza kumpa mtu karama. Aha, ngoja nisome neno hapa. Talabashiketeketu shakabaladuza. Kuna mtu ana swali? Nisomee Warumi 1:11. Kwa hiyo anointing. Mwingine ameuliza, baba, huduma inaweza kuibwa? Huduma ya mtu unaposema inaibiwa, wanachoiba ni upako. Upako unaweza ukahamishwa kwa maombi. Mtu anaweza akaomba, akafunga na kuomba. Upako unaweza ukafungwa na nguvu za giza kama huyo anayemiliki upako hana maarifa ya kimungu. Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa, sio maombi. Lakini huduma yenyewe hauwezi kukuiba. Kwa mfano, kama mtu amezaliwa kuwa mchungaji, wanakuibaje uchungaji? Wewe utakuwa mchungaji, lakini neema ya kichungaji wataiondoa. Kwa hiyo watakachoondoa ni upako. Upako huwa ni kama commodity, ni kama mali kwenye ulimwengu wa roho. Unaweza ukafanyiwa biashara kwenye ulimwengu wa roho. Ni commodity upako. Paladoza keta baladoshi katebraha. Kwa hiyo unaweza ukafungwa ule upako na nguvu za giza, lakini pia wana maombi kama wanakuzidi ufahamu, wanaweza wakahamisha neema ulio nayo. Na ndio maana angalia Mungu alivyombariki Ibrahimu, akajua hivi, hapa nimembariki, kuna watu wanaweza wakamlaani. Akasema atakayembariki abarikiwe, atakayemlaani alaaniwe. Maanake ile baraka anaifunga na password. Kwa hiyo hata upako mtu anapopewa upako lazima ufungwe na password namna hiyo. Mimi kuna kipindi tena hapo amenirudisha huyo aliyeuliza swali. Nilikuwa nahubiri na hubiri na hubiri. Kuna mama mmoja akawa ameolewa akatoka, akaolewa na mchungaji, akatoka kanisani kwetu. Alivyotoka kanisani, ghafla nikakosa kila kitu. Nilikuwa napenda kuombea wagonjwa, macho ya rohoni yakafunga, kila kitu, nikawa nakwepa hadi kuingia madhabahuni. Neema imeondoka. Nikaingia kwenye maombi ya siku 40, nikaambiwa kwamba hauwezi kufanya kazi kwa sababu neema ulio nayo, upako ulio nao. Yule mama ameingia kwenye maombi ya siku 3, akahamisha, akauhamishia kwa mume wake. Ni kweli kule kanisani kwao mambo yakawa vizuri, halafu hapa paka na huduma inaenda vibaya. Sasa huyu ni muumini wangu, alafu alikuwa ni mwana maombi wangu ambaye ananijua A to Z.
Na ndio maana pia kwa watumishi wa Mungu ni kuna mambo unatakiwa uyaweke siri. Usipende kutoa vitu vyako nje vyote. Kuna mambo mengine na mambo mengine ambayo Mungu amezungumza nayo yabaki siri yako. Jifunze kutunza siri. Halafu jambo lolote la baraka huwa tunalifunga kwa maombi na sadaka. Unalifunga. Manake kama umebarikiwa, ule upako tunaweza tukaufunga kwa maombi na sadaka, kwamba atakayesema hivi anataka kufanana naye, sawa, huyo anaweza akabarikiwa. Ila anayesema hivi nahamisha kabisa akose neema ya Mungu, nahamisha kila kitu, huyo mtu sasa tunadili, manake vinahama vya kwake. Kwa hiyo upako unaweza ukahama, huduma haihami. Sasa upako ukihama, kwa sababu upako ndio utakaodhihirisha kwamba huyu mtu ameitwa. Manake yule aliyeitwa kule atabaki ni kama kopo tu. Ni sasa na risasi sio bunduki isiyokuwa na risasi. Bunduki isiyokuwa na risasi ni rungu inayoboa. Tena haijakaa vizuri hata kwenye kama rungu vizuri. Mtu mwenye mkuki anaweza akakuua ukiwa na hiyo bunduki ambayo haina risasi. Anakupiga mkuki anakuua. Kwa hiyo sasa na huduma kwamba wewe umeitwa, you are a pastor without anointing. Kwa hiyo kama watu wamefanikiwa, wameomba, wamefunga na kuomba, wakaondoa upako juu ya maisha yako. Mwingine ameuliza, mtumishi, na upako ni nini? Upako ili ni neno tu, limetokana na neno la Kiingereza anointing. Upako limetokana na neno kupakwa mafuta. Zamani katika Israeli mtu yeyote aliyekuwa anawekwa wakifu kwa ajili ya utumishi wa aina yoyote alikuwa anamiminiwa mafuta. Sasa akipakwa mafuta namna hiyo anaitwa Masihi, Masihi wa Bwana, anointed one. Sasa hili aliyepakwa mafuta namna hiyo anakuwa na nguvu za Mungu. Kwa hiyo upako ni nguvu za Mungu. Simple. Aha, nisomee sasa hapo. Tulikuwa tunazungumzia kuhusu nguvu za Mungu zinazotokana na karama za Roho Mtakatifu.
Warumi 1:11. Kwa maana natamani sana kuwaona nipate kuwapa karama ya rohoni
Nipate kuwapa karama ya rohoni
ili mfanywe imara.
ili mfanywe imara. Kumbe karama za rohoni unaweza kutoa, kwamba natamani kukuona kwamba wewe kijana, nimependa juhudi yako katika Bwana, nataka nikupe upako wa uponyaji. Hiyo sawa, manake huu upako wa uponyaji kwa sababu ni uko ndani ya karama ya Roho Mtakatifu, mtu anaweza akatoa. Ukipewa unaweza ukampa mwingine pia. Karama zote za Roho Mtakatifu wewe unaweza kumpa mtu mwingine. Ndio maana unaona hata kunena kwa lugha, kwa sababu ni karama ya Roho Mtakatifu, sawa. Mtu anayenena kwa lugha anaweza akamwombea na mwenzake akanena kwa lugha. Yaani huyu anayenena kwa lugha, wewe unaweza ukamwekea mikono mwingine au ukamtamkia kwamba kuanzia sasa unene kwa lugha nawe. Unaona kuna watu walikuwa wamehubiriwa na Filipo. Baadaye walivyofika kina Petro wakawauliza, mlijazwa Roho Mtakatifu? Wakasema hata habari hiyo hatukuwahi kuisikia. Wakawawekea mikono wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza na kunena kwa lugha mpya pale pale. Nawezaje kutambua karama nilizo nazo? Karama kwa sababu ni za Roho Mtakatifu. First of all, hauwezi kutambua bila Roho Mtakatifu kukwambia. Haya, njia mojawapo, wewe unaweza ukaingia kwenye maombi, ukaomba, ukajua Mungu akakuelekeza karama ambazo Mungu amekupa. Lakini pia mtu mwingine anaweza Mungu akamsemesha kuhusu karama zako ulizo nazo. Njia nyingine ambayo ni rahisi, angalia kama wewe ni mtumishi wa Mungu, kipi kikifanyika unasikia kiu? Kwa sababu karama huwa inapimwa kwa kiu. Huwezi kukipata kitu cha kiroho ambacho hauna kiu nacho. Kwa mfano, kama huyu mtu ana karama ya uponyaji, sawa?
Akiona mtu anaombea wagonjwa atasikia kiu. Yaani kuna mwingine mpaka anaweza akajisikia vibaya akatamani hata na kurudi nyumbani. Kwa sababu gani? Anatamani awe kama huyo. Anasikia kiu. Kwa hiyo ni njia mojawapo, hata kabla ya kwenda rohoni, angalia kitu gani kikifanyika unasikia kwamba hiyo mimi nataka iwe hivyo kwangu, nataka mimi ndo hiyo niifanye. Mfano, mimi zamani nilikuwa nikimwona mtu anatabiri, nilikuwa mpaka nalia. Naweza nikatoka kanisani, wenzangu nawaambia mtanipelekea vitu vyangu nyumbani, napitililia mlimani. Haina haja ya kuendelea kukaa wakati mimi sioni haya. Kuna mama mmoja tunakuwa ananichanganya kila siku akija Jumapili anasema Mungu amesema. Mimi najiuliza, yeye anasemaje na Mungu? Mimi nisiseme na Mungu? Jambo gani hili mimi limenitokea kwenye maisha yangu? Naelekea mlimani, naweza nikashuka hata siku ya sita. Yaani na mimi nataka Mungu aseme. Sasa ile kiu ulio nayo, kalama huwa inaleta kiu. Kama una kalama ya namna hiyo, utapata kiu ya ajabu. Baladoza keta baladesha. Haya, kwa mfano mtu mwenye kalama ya imani akiona matendo ya imani yanafanyika, matendo ya imani linaweza lisiwe swala la uponyaji au swala, yani ni jambo linalofanyika kwa ajili ya kumpa tu Mungu utukufu. Mfano, tunaona kipindi kile Kakoba anaomba anafunga umeme. Haya, sio kuombea mgonjwa huko, lakini ni swala la imani limefanyika, kwamba ile kuamini kwamba umeme utaishia hapa kwa jina la Yesu, sio swala dogo. Hii ni imani.
Unakuja wewe.
Kwa hiyo huyu mtu manake automatic ana kalama ya imani. Ameamini kwamba umeme, kwa sababu nimeomba hao watu wamenichezea, utakapofika hapa utakoma, hautaendelea. Kwa jina la Yesu anaamini. Sasa swala huyo mtu wa design hiyo, kama na wewe una kalama ya namna hiyo, ukimwona anafanya jambo la namna hiyo utatamani uwe wewe. Yaani kuna mtu anaweza akamuona mtu anafanya jambo la kimungu mpaka anaanza kulia, anasema Mungu. Kuna wengine kama akiwa mchanga mpaka anaweza akaomba hivi, Mungu labda hata uniue tu usiponifanya kama huyu. Nimewahi kuomba maombi ya design hiyo, nikaenda mlimani kabisa, naomba Mungu niue tu sasa, maana nimeomba vile vitu ninavyovitaka havifanikiwi. Mwingine anasema Mungu huwa naota naombea wagonjwa sana, ila manabii wengi huniambia kuwa Mungu ameniita kuwa nabii. Sasa tunaposema nabii, kuna nabii karama na nabii huduma. Sawa?
Ndio baba.
Nabii huduma, manake huyu kama ni huduma, anaweza akawa nabii na astabiri kabisa. Ni unabii gani ulitabiriwa na Ibrahim?
Hakuna. Hamna.
Aliombea mgonjwa wa wapi? Huyu alikuwa ni nabii wa imani. Na unaona mwingine anaweza akasema labda huyo sio nabii kwa sababu hatabiri. Hapana. Manake ofisi yake ni huduma, lakini functionality, kazi yake ni tofauti. Kwa hiyo kuna nabii ofisi na kuna kitu kinaitwa kalama ya unabii. Kalama ya unabii anaweza akapewa mtu yeyote. Kwa mfano Mwakasege sio nabii, lakini anatabiri. Tena nabii aliyeitwa awe na juhudi. Asipokuwa na juhudi, ile neema I say, mpaka unaweza ukasema huyu ni nabii wa wapi? Kumbe ni mwalimu. Ni mwalimu ila ana sehemu ya neno la maarifa, ana unabii kwa sehemu. Sio ofisi ya kinabii, hapana. Ana karama ya kinabii. Karama huwa ni kama vitu vya nyongeza kwenye huduma yako ambavyo vitadetermine functionality kwamba utakuwa na kazi gani.
Amen.
Hivi kuwa mtoaji nayo ni karama? Yes. Si kila mtu ni mtoaji. Kuna watu ambao ni watoaji, sawa? Mpaka ukimwangalia hivi unaweza ukasema, "He, mbona huyu mtu sasa, mbona ana matatizo huyu?" Haya, kuna mtu mmoja anaitwa Sulemani. Sulemani yeye alikuwa na karama hiyo ya kutoa. Kaitwa na Mungu kwa ajili ya kuja wito wake ilikuwa ni kwa ajili ya kuja kujenga hekalu. Na ndio maana akaitwa Sulemani. Sulemani manake ni mtulivu. Mungu akakusudia kwamba huyu mtu asipigane vita. Manake akipigana vita, muda wa kujenga hekalu utapotea.
Ajenge hekalu. Sasa ili ajenge hekalu akapewa neema ya kutoa. Unaona, ile akajenga jengo moja la ajabu sana ambalo sakafu yake ilikuwa dhahabu, halijaijengwa tena duniani. Sakafu yake ni dhahabu, lakini ile analizindua tu ili jengo, alichinja ng'ombe 2,000 za kwake, mbuzi 100,000, kondoo 120,000. Hiyo ni sadaka ya kuteketeza mbele za Bwana. Manake huyu mtu huwezi shindana naye, huyu mtu ana neema ya kutoa. Kuna mtu ameitwa namna hiyo. Sasa hiyo utoaji sio karama ya Mungu Baba, sio karama ya Roho Mtakatifu, ni karama ya Mungu Baba. Kuna karama za Mungu Baba na karama za Roho Mtakatifu. Mazoko shakata bagadusa paradesha ika paradesha. Huduma anayetoa ni Kristo. Kama nilivyotumwa na mimi nawatuma. Kadoze lipa hazoko shaketa bahanta raba yakopade. Leliko zikata iko sante na manta raba kopide. Kwa hiyo ule upako, aposto anasema nimetuma sadaka. Aposto, sadaka yako nataka iwe ya nini? Unaiaddress kwenye nini aposto? Lakoza keta baladusa dipla haya. Kwa hiyo Apostle MB Manyata. Okay, kibali. Apostle ulivyosema kibali, Bwana akaanza kuniambia mambo mengine kabisa.
Prophesy.
Nikaanza kusikia sauti inaniambia kwamba huyu mtu amekuwa akitamani kutabiri kwa muda mrefu sana, lakini akijaribu kuona kwenye ulimwengu wa roho inakuwa changamoto. Mara nyingi Mungu huwa anasema naye kwa ndoto. Nikasikia sauti inaniambia namna hiyo kwamba Mungu huwa anasema naye sana kwa ndoto, na ndoto nyingi anazoota zinatokea. Lakini kuna kipindi ambacho Bwana sasa anataka kumpeleka huyu mtu. Kuna kipindi ambacho Mungu anataka kumpeleka. Ninaona Mungu anataka kumuinulia karama ndani yake.
Amen.
Na karama inayoinuka, my God, ni karama ya miujiza,
Amen.
alafu na karama ya kinabii. Mungu anaanza kuzungumza naye, lakini pia ninaona miujiza ikifanyika.
Amen.
Ninaona miujiza ikifanyika. Maanake hata uponyaji utakaotokea utatokea kimiujiza miujiza.
Amen.
Kama ikitokea kwamba Mungu amemtumia huyu mtu kwenye kuponya, huo uponyaji utakuwa kwa muujiza. Nikisema uponyaji kwa muujiza, unaelewa? I say simu yangu haichaji kabisa, imefikia 3%.
Imegoma kutoa. TikTok inachukua.
Ungeweka ile nyeusi, ile mpya ya hapa nikujaribishia.
TikTok inachukua moto. TikTok inachukua nanili. Yaani simu haiwezi ikajaza TikTok.
Mazoko shakata baladesi. Let me pray for you. Kwa jina la Yesu, Mungu akutetee Apostle. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, neema ya Mungu ikawe juu yako, nguvu za Mungu zikawe juu yako, kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Unaona hapa kinashuka.
Saa 2 nitakuwa na kipindi tena. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai, ninatamka vile Mungu alivyokuita, Bwana akakutumia kwa viwango vikubwa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Neema ya Mungu isipungue kwa mamlaka ya jina la Yesu. Neema ulioitiwa ikaanze kudhihirika. Baba Mungu, umesema utamfungua macho yake ya rohoni. Zungumza naye, mtendee muujiza kwa mamlaka ya jina la Yesu. It is done. Naona hapa simu yangu hii imemaliza charge. Saa 2 tutakuwa live tena. Tutakuwa tunaendelea na somo hili hili la upako. Paladese ilikadosha kita manta raba ya kopa zeta. Inabidi ni charge kabisa hii simu ijayo. Unaona, kwa hiyo tulikuwa tunasema kuhusu upako.
unaoongozwa na upako ambao unabebwa na karama. Karama ya Roho Mtakatifu huwa imebeba upako ndani yake. Mfano, mtu akipewa karama ya kinabii, karama ya kinabii inakuwezesha kuona. Inakuja na upako. Ule upako utakapokuja kuupokea kwenye hiyo karama, unaanza kuona kwa wepesi na kusikia sauti ya Mungu kwa wepesi, lakini pia na kuamua mambo kwa wepesi. Ukipokea karama ya uponyaji, wewe swala la kuponya linaanza kurahisika. Ndio maana Mtume Paulo akawaambia Warumi kwamba nyinyi Warumi mmepungukiwa jambo moja tu, natamani niwaone, nikija kwenu niwape karama za Roho Mtakatifu ili mfanywe imara. Kwa hiyo karama za Roho Mtakatifu huwa zinalifanya kanisa liwe imara, kwa sababu karama za Roho Mtakatifu ndo zimebeba miujiza. Japokuwa hizi karama za Roho Mtakatifu zinategemea karama za Mungu Baba. Mazoko shakata baladesh. Manake mtu kuwa na upendo ni Mungu anatoa, lakini ni Baba sasa ndo anakupa. Huwezi kuwa na upendo kama Baba hajakupa. Sasa kama Baba hajakupa huwezi kuwa na upendo, maana yeye mwenyewe ni upendo. Huku sawa, karama za Mungu Baba huku zikija kwa Roho Mtakatifu zinadhihirika kama matunda. My God.
Amen.
Huwezi kuwa mwaminifu kama Mungu hajaamua uwe mwaminifu. Halafu hizi za Mungu Baba ndo zinabeba sasa karama za Roho Mtakatifu. Manake kama huyu mtu sio mwaminifu, hana upendo, hawezi kufika popote. Hata kama akipewa hiyo karama yake inaisha tu.
Baba hapo ndio maana pia Paulo akasema kwamba tafuteni kwanza upendo na mtake sana karama za rohoni.
Upendo. Kwanza tafuteni upendo, alafu mtake sana karama za rohoni. Karama za rohoni zinalijenga kanisa, lakini hii karama ili iweze kufunction vizuri inahitaji hivi vya kwanza. Unaonaje mtumishi wa Mungu asiye na upendo? Anaweza akawa na karama nzuri sana, lakini mtamwepuka. Kwa sababu watu wakishagundua kwamba hawapendwi, lazima watu waondoke. Okay, nataka niombe tu, alafu saa 2 nitakuwa na kipindi. Saa 2 tutakuwa na kipindi ambacho tutakuwa serious sana hapo. Baba, kwa jina la Yesu, ninatubu, ninaomba rehema zako Bwana kwa ajili ya watumishi wako. Baba Mungu, tumejifunza habari ya upako. Wape neema ya kupambanua kati ya jema na zuri na jema na baya kwa mamlaka ya jina la Yesu. Wape neema ya kuelewa kwamba wao umewaita kwa namna gani. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai, ninaomba nguvu zako na baraka zako zikawe juu yao kwa mamlaka ya jina la Yesu. Baba, ninaomba pia hapa hata swala la umeme usikate Jehova, tunapokwenda kuanza vipindi vyetu saa 2. Kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu. Amen. Hapa tuchaji simu. Hizi simu zote ziwekwe kwenye chaji. Bado na swali rafiki?